Mama watoto wawili sio mchezo, na watoto hao wawili pia ni watu ambao wamewapata na watu ambao wana majina makubwa. Hapa tunamzungumzia Gabo, tunamzungumzia Chaz Baba. Hivi kitu ambacho kinachangia hasa mahusiano ya mastaa kutokuwa au kutokudumu katika muda ambao ni mrefu, kwa sababu tumeanza kuona, tumeona hata ndoa ya Rayvanny nayo imetetereka, tumeona nani Ruby pia wametetereka. Nini hasa kinachangia ndoa za mastaa, yaani mahusiano ya mastaa huwa hayadumu muda mrefu? Nini hasa?
Mimi nadhania hulka tu, kwa sababu sio sisi tu kuachana, hata kina Juma huko na kina Fatuma wanaachana hivyo hivyo, lakini sababu si kioo, basi ikitokea umeachana, mbona hawa wadumu? Lakini pia wapo huko mtaani, kuna watu hawadumu kabisa. Mtu anaweza kukaa na mtu wiki, mwezi, miezi mitatu, mwaka, wakaweza wakaachana, lakini kwa sababu si kioo na sisi wanaangalia kwa jicho lingine tofauti. Kwa hiyo yani ikitokea tu mahusiano yamevunjika, hawa mastaa wakai kwenye mahusiano, mbona kina Juma na kina Mwajuma huko wanaachana vile vile? Au kwa sisi, kwa ajili ni sisi? Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya binadamu.
Inasemekana, inaonekana pia hasa nyie mastaa wa kike ndo mnasumbua sana kwenye mahusiano yenu. Hii ina ukweli wowote?
Ushawahi kudate na star wa kike?
Watu wanavyosema tu bana, unajua bana watoto wa kike hao sababu wanasumbuliwa sana hivi na hivi. Sometimes wanawachukulia kama waume zao nao wana cheat sana, ndio nyie mnasababisha hizo mahusiano kuvunjika.
Nikwambie kitu, ukiwa msichana, ukiwa mtoto wa kike, kutongozwa ni jambo la kawaida, na inatokea mtu unampenda wewe hata kama hajakutongoza, ila tu kumwambia ndo hauwezi, ni jambo la kawaida. Na ukiwa star kusumbuliwa kawaida. Maana ukiwa yani mtu yote maarufu, mcheza mpira, mwanamuziki, mcheza sarakasi huko, kusumbuliwa kawaida. Kuna mtu anavutiwa tu the way anavyokuona, unavyocheza, mwingine anavutiwa tu awe na mtu fulani. Sababu kuna kupenda, sio wote tunapendwa kweli, alafu kuna mwingine anataka agonge jina, mimi naitaga. Yaani anataka, yani na mimi tu niweke pale chata kwamba nitembea na Sajent. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakumbana navyo na ni vitu vya kawaida, ni wewe tu akili yako.
HUSNA SAJENT alishawahi kucheat kwenye mahusiano yake labda?
Sijawahi kuchiti. Mimi katika mahusiano yangu niko hivi, nikitembea nikiwa na mpenzi wangu, basi huyo huyo, na nikichiti ujue tayari mimi na huyo mtu kishanuka.
HUSNA SAJENT sasa hivi yuko single, kuna mtu ambaye sasa hivi anakamatia?
No comment.
Okay, nataka nifahamu kitu kimoja pia kutoka kwako. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya sanaa sasa hivi na vitu vingine ambavyo umeniambia pia. Tofauti na sanaa, kazi gani ambayo HUSNA SAJENT anafanya na anamuingizia kipato katika harakati zake za hapa na pale?
Mimi nafanya biashara, nauza nguo, nauza nywele, nauza nguo za watoto, viatu. Huwa nasafiri naenda China, Hong Kong. Kwa naita biashara hapa nauza, wanangu wanaishi na mimi naishi pia.
Kwenye maisha ya kawaida ya biashara na maisha ya sanaa, wapi kwenye faida kubwa?
Kote, sababu kote kunaniingizia kipato ambacho naweza kuishi mimi na familia yangu.
Ijumaa nahisi kuna issue fulani hivi itafanyika Club 71 na nimeona pale umeposti, umeandika pale somo na wali wake. Hii ina maana gani hasa?
Ni mambo tu ya wanawake. Naposema somo, somo ni mtu ambaye anafunda mtu asiyeolewa au anayetaka kujua vitu. Kwa hiyo huyo ndio somo, wali ndio wale wanaotaka kujua vitu. Kwa hiyo mimi somo wao. Kwa hiyo nitakuwa na wali wangu Ijumaa pale Club 71. Ni show ambayo naifanya kila Ijumaa, lakini idea inakuwa nyingine, lakini kila Ijumaa niko Club 71 pale. Kwa hiyo mtu yote akitaka kuniona, akitaka kujumuika na mimi ile, yani mambo Aje Club 71 pale.
Nataka kujifunza pia. Na hizi mambo za kuwa somo, experience umeipatia wapi?
Mimi fundi wewe.
Wa wapi?
Mimi hatari kote kote.
Kwa gani hivi umetokea?
Nataka kujua mkoa, siku hizi hamna mikoa ndugu yangu.
Mafundi wote.
Mafundi wote tu, ni ujuzi tu wa mtu.
Okay, cha mwisho ambao unatamani kushare na watazamaji wa Umoja TV, wanachokijua na wasichokijua na unatamani pia wakijue leo.
Wajue tu kwamba mimi ni mama watoto wawili, Kalina, Kairis, ni watoto ambao nawapenda. Nikiwa nyumbani nakuwa kama mama, nikiwa kazini basi nakuwa sergeant. Pia wakae wasubire kazi nyingi zinakuja mpya na nzuri, bila kusahau tarehe 29 pia DVD ya Kashinde inatoka. Kwa hiyo tunaomba support yao. Hivyo.
Karina na Karis, nani mkubwa?
Karina wa kwanza, wa pili Kairis. Nitakusema mwisho lakini bado naendelea kuzaa. Kwa hiyo Kairis wa pili.
Kati ya watoto hao wawili wa Gabo na wa Chaz Baba, lipi jembe hasa?
Wote majembe. Si mama mwenye jembe.
Vipi lakini wanapata huduma za pande zote mbili, baba mama, vipi zinapatikana?
Yeah.
Baba ana play part yake, Gabo naye ana play part yake.
Yaani katika kitu ambacho sielewaga wale baba niwezaa nao si watu wa aina gani, alafu ni kioo. Kwa hiyo wananishangazaga sana watu ambao hawajui majukumu yao. Wanashindwa kutekeleza majukumu yao kama baba.
Wote kwa ujumla.
Wote, ya.
CHAZ Baba mara ya mwisho kumhudumia mwanae ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Gabo?
Alkadhalika wote.
Unahisi kwa nini hasa?
Ni upumbavu.
Au labda Husna mkorofi?
Sijawahi kuwa mkorofi. Yaani mimi unaniona kwanza mimi mzito hata kuongea. Nikogo hivyo hivyo, yani sinaga ukorofi. Mwanaume yote ambaye ashawahi kudate na mimi anajua hilo. Sinaga mambo mengi mimi. Ni tabia zao naweza kusema tu. Yaani mtu ambaye hajui thamani yake ya ubaba. Ndio hao mababa ambaye baadaye unapoanza kumnyima mtoto wanaanza kulalamika, afu mtu anaona ha, huyu mbona anamnyima mwenzie mtoto, lakini maisha ambayo mimi napitia saa hizi na haso, unaweza kufanya kitu ambacho yani kinyume kabisa yani, lakini unaona ngoja tu nifanye mwanangu asome, ngoja nifanye mwanangu akale, lakini saa hizi watu hilo hawalioni. Baadaye akija yule labda huyo Chaza au akija nani Sugabo, mtu anaweza kumwambia hey, sasa unamnyima mtu mtoto wake, lakini still mimi na haso mwenyewe, wajue na hilo. Na ungekuwa wema ungeanza kuchamba saa hizi.
Bana, hatari sana. Unajua mimi kitu ambacho nafikiria hapo kwamba kuna kipindi watoto wataanza kusumbua sana kuhusiana na wazazi wao kwamba baba vipi, baba vipi. Kwa upande wa HUSNA SAJENTI utawaambia nini watoto wao kuhusu wazazi wao?
Nishawaambia, yani nishawaambia, kwa hiyo hawezi kunisumbua.
Kweli mtu
Nishawaambia ukweli, na sasa hivi watoto sasa hivi wanaingia, wanasoma, wanaona. Mimi mwanangu kimwachia simu, hata huyo Kaili wa miaka 4 anaingia YouTube. Yaani unashangaa huyu vipi, yani anajuaje? Anakwambia mama, baba huyu, mama hivi, yani hivyo. Kwa hiyo anaona, kwa hiyo sitopata shida kuwaelezea sana.
wanawafahamu kabisa kwamba CHAZ Baba baba yangu, Gabo baba yangu.
Anajua, ila anajua kabisa ni mababa ambao hawana huduma kwao.
Bana, noma sana. Asante sana pia kwa time yako HUSNA SAJENTI. Kutakie pia majukumu mema katika harakati za maisha.
Okay, nashukuru na asante pia kwa kunipa hii nafasi.
Mtazamaji wa Umoja TV, ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumefanya na HUSNA SAJENTI, na hii hapa ni Umoja TV. Tupo Tanga mwanangu, au sio? Tumekula mavitu ya Tanga, tumekula urojo sana, tumekula makahawa sana huku Tanga. Tumeenjoy sana safari ya kuja Tanga Umoja kama Umoja TV. Mimi naitwa Baba Clare, nyuma ya kamera yuko jamaa anaitwa Omari. Omari amekuja Tanga lakini hajapata mwanamke wa Kitanga. Na tumetoka Dar es Salaam tukijua kabisa kwamba sifa ya wanawake wa Kitanga wanajua kupika vizuri, wanajua mapenzi vizuri, umeona bana. Sana shangaa ndugu yangu hajapata mwanamke wa kurudi naye Dar mpaka sasa hivi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.